Hii ni W News ikiripoti kutokea hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na hapa ni katika mtaa wa Mwanga Bar jijini Dodoma, ambapo nimepata muda mzuri wa kuweza kuzungumza na wakazi wa Dodoma, na kikubwa zaidi ni kuhusiana na bajeti iliyowasilishwa siku ya jana Juni 14 mwaka 2022. Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, na haya ni maoni yao wakazi wa Dodoma. Hii ni W News ya Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Kwa hilo nimeliona sana, wengi hawatoi risiti, na iko kitu kinatukera hata sisi, kwa sababu unaweza kutoa shilingi 20,000 ukanunua kitu cha shilingi 15,000. Hana mashine atakuandikia likaratasi lile, na wewe kwa sababu unaona basi nichukue tu ile karatasi, lakini sio sheria. Sheria wewe na mashine ile, umenielewa? Na yote hii gharama zile mashine wangezipunguza, umenielewa? TRA hapa hata ukimwambia yule pale mwenye duka bana, nataka 100,000 kodi yangu, atapeleka mwenyewe, hana shida. Lakini kumpangia mtu kiwango kikubwa, ndio maana anakwepa, anakupa risiti feki, na risiti feki ndo zinatamba hapa mjini. Maduka mengi hapa wanapewa risiti feki, wengine wananunua mzigo apewe risiti.
Nini maoni yako kwenye eneo hili?
Mimi maoni yangu katika maeneo hayo ni TRA tu kujipanga tu, kuwazungukia wafanyabiashara hao kwa utaratibu tu mzuri na kuwapa elimu.
Kuhusu bajeti ya jana ya bajeti kuu, mimi kitu cha kwanza nilichofurahi, jambo la kwanza ni kuhusu kuanzia form 4, form 5, form 5 mpaka form 6 ni bure. Ili mwananchi yote anaweza akawa, hata sisi watu wa hali ya chini tunaweza tukasoma kuanzia la kwanza mpaka form 6 bure. Ila ukiangalia uchumi kwa mtu moja moja bado haijatugusa. Bajeti haijatugusa. Kwa mfano kama rasta ni sawa, rasta haina muhimu sana kama vile mafuta. Rasta hii ni kitu cha starehe. Rasta hizi nywele za wanawake zimepanda. Kitu cha nne labda TV. TV najua ni kila mtu anatakiwa angalie TV. Sasa na kingamuzi kuanzia 1000 mpaka 3000. Hapa mchangano hatujajua. Maana 1000 inaingilia vipi hapo? Maana hapo ndo sijaelewa. Lakini budget ni nzuri kwa mfano.
Imegusa kwa wananchi kwa sababu wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6 bure. Mama kagusa wananchi kwa sababu asilimia kubwa ya wananchi wa Tanzania ni watu ambao hawana, sio wafanyakazi, ni wakulima. Kwa hiyo kagusa watu. Kuna mtu mwingine hawezi kumpeleka mtoto wake shule kwa sababu ya ada, wengine wanaacha shule. Na kuhusu wafanyakazi kukopeshwa magari ya serikali ili kupunguza matumizi ya serikali, mimi hiyo naunga mkono, mama kaupiga mwingi.